Naam, kama ilivyoada hii leo tena nimemtembelea mbunifu wa kutengeneza vitu mbalimbali au niseme sanaa mbalimbali za kiubunifu, Bwana Gotrip Nyigu ambaye nimekuwa nikimtembelea mara kwa mara kutokana na kazi yake ambayo anaifanya. Hii leo ana bidhaa nyingine ambayo ameitengeneza. Ama kweli ni bidhaa adimu na adhimu ambayo inaweza ikarahisisha maisha, hasa ikizingatiwa sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali, tunahitaji kufanya mambo kwa haraka haraka, lakini mambo ambayo yanakuwa yanaokoa muda na yanaokoa gharama pia. Bwana Gotrip Nyigu, karibu sana. Moja kwa moja tuzungumzia bidhaa hii ya leo, ni bidhaa gani hasa?
Hii bidhaa ya leo vinaitwa vigai, na vigai vyenyewe mimi nimevitengeneza maarufu kwa jina la Mbunifu Mpalagate, lakini vinaokoa sana mkaa na pia vinaokoa muda, na amka saa 12 maji unayakuta ya uvuguvugu mazuri kabisa, unaoga bila shida kwa kigai hicho hicho. Kwa hiyo mimi nimefanya hivyo kwa sababu ya kumuokoa mtu anayeteseka sana jikoni, na pia sio kigai peke yake. Nina majiko ya kuni, nafikiri nishawahi kuyatangaza kipindi fulani kupitia media hii, yako hewani, yanasikia, wanaoangalia wanaangalia. Kwa na leo hii inaongezea kwa sababu wakati ule ilikuwa bado haijafanya vizuri, kwa saizi nimeiweka vizuri, iko sahihi. Kwa hiyo nimeona niunganishe pamoja na ile nyingine ya mwanzo.
Wazo la kuja na vigai vya tofauti lilianzia wapi?
Lilianzia kwenye yale majiko makubwa ambayo nilishaeleza kilichosababisha ni nini.
Na pengine mpaka sasa hivi mikakati ni ipi labda kuhakikisha aina hii ya majiko ambayo ni bora yanawafikia watu wengi zaidi?
Aina hii ya majiko bora si vigai peke yake. Saizi nimeshaanza kufanya kama interview hivi au practical. Kuna majiko nataka yafanye kazi hadi kwenye eneo la mashule, shule zile hususan zile ambazo zinatumia kuni. Nataka wapate msaada wa aina hii hii, wawe na majiko yanayotumia kuni ambayo yana uwezo wa kupika na yanatumia kuni chache na haya mnyanyasi mpishi. Hilo nimeshalianza, nitapokuwa nimekamilisha vizuri nitawaletea tena mtaona. Lakini kwa sasa nimefanya mazoezi kidogo pale Deumwanyika, iko saizi napika pale, na hata saizi nimetoka kuangalia maendeleo yako vizuri.
Watumiaji walio wengi wanahitaji majiko ambayo yanaokoa muda, lakini majiko ambayo ni gharama nafuu. Unaweza kusema nini kwa vigai hivi na majiko haya?
Ni ndo haya wamepata. Naweza kukwambia saizi ni saa ngapi? Saa 3 kasoro hii. Nina jiko lile pale nimelikoleza toka saa 1 mpaka saizi nikikuonyesha mkaa wake bado upo na sijaongeza, upo, nitauonyesha, utauona.
Kwa hiyo unataka kuambia nini watumiaji, hasa wakina mama majikoni wanaofanya kazi jikoni, house girl, kuhusiana na majiko haya, unaweza kuambia nini?
Yaani haya ni komesha yao. Hata wale wa mouse girl wale wa korofi wanadondosha vigai, wanapasua pasua, wanawatia hasara mabosi wao, au watoto wanaotumika kule jikoni kama ni familia, wanapasua sana majiko. Lakini kwenye hili hawezi. Mimi siku zote huwa namwambia kwamba mimi ya majiko mimi nakuuzia, lakini nakupa guarantee ya mwaka. Ukiona limeharibika uniletee, natengeneza bure. Sasa ni nani aniambia ameshawahi kupata guarantee kwenye kigai? Kama kigai tunachoita kigai ni nani? Lakini natoa mimi kama mimi. Kama ni muongo, ina maana nitajisuta kutokana na jiko litakapoenda kusumbua.
Utofauti kwenye utengenezaji wa majiko yale mengine na haya, lakini pia na material yanayotumika ni upi?
Utofauti ni mkubwa. Mimi material hii hapa natumia, kuna all section ambayo ni ndogo ya mishikio, kuna all section inayotumika kwa ajili ya miguu, na nimeweka miguu kwa sababu wengi wanalalamika, wanasema majiko hawawezi kuyapeleka sebuleni au kwenye sakafu zao nzuri. Wengi wamejenga nyumba nzuri sana za kisasa, lakini sekta ya jikoni hakuna majiko yanayoweza kufanya vizuri. Sasa mimi nimeamua kusimama huko ili niwaokoe, waenjoy kwenye maisha yao kama wanavyotafuta pesa. Wasionekane kwamba wanatafuta pesa zinafika sehemu zinakuwa hazina vitu vya msingi vya kununua. Jikoni nataka saizi niwakamilishie kila kitu kiko sawa. Kuna hii ambayo ni mafiga. Hii hapa nimeweka ni stili sana, kwamba hata kipikia muda mrefu haiwezi kumsumbua. Umeona? Haiwezi kumsumbua hii. Haya, inakuja hii mishikio iko vizuri. Bati lenyewe hili mimi nanunua Pipa kama pipa linaloitwa pipa, nanunua dukani pipa mpya nalipasua pasua. Ndio maana nakuta kuna kigai kile pale kina rangi ya pipa lenyewe. Nimeacha vile makusudi kwamba mtu atambue kwamba hii bidhaa inazalishwa kupitia malighafi za kutoka wapi. Asi akasema nimeokota tu mitaani. Hapana, mimi siokote mitaani. Na hata mtu akija kuniletea bidhaa iliyotoka nyumbani kwake kwa ajili ya kazi yangu, mimi hapa sinunui. Mimi naenda kununulia dukani.
Safari hii umekuja na mzigo mkubwa sana, tofauti na pale awali ambapo ulikuwa unatengeneza yale majiko mengine ya kuni. Kuna nini bwana?
Kuja na mzigo mkubwa ni kutokana na wadau walivyoendelea kuniunga mkono. Naweza kusema kwamba mwitikio wa Njombe vitu vyangu ni mkubwa, na wale ambao bado hawajakutana na mimi wanalaumu endapo anapata taarifa kwa mwenzie kwamba amepata bidhaa kutoka kwangu ni nzuri, anatafuta namba kwa kila njia ili anipate aweze kuwasiliana na mimi nimpelekee biashara yangu. Na ndio maana saa hizi nimeweka na namba za simu kwenye bidhaa yangu ninavyonunua, unakuta kuna nembo ambayo inakutambulisha bidhaa zangu zote ninazoziandaa mimi. Mimi situmii kopi za kutoka Ulaya wala wapi. Asije akasema mtu ana download kwenye mtandao. Mimi sina mtandao mimi. Nina simu ndio, lakini sina utaalamu mimi wa kuingia mtandaoni ni download. Mimi napasua mawimbi kwenye kichwa changu.
Na una mikakati gani sasa kuhakikisha kwamba unabuni vitu vingine zaidi au unafika mbali zaidi?
Ni vitu vingi kwa kweli siwezi kuvielezea kama nilivyosema mwanzo. Endapo ninapokuwa ninajua leo nimefika hatua hii, ninafungua ukurasa wa pili au wa tatu, naingia kwenye kitu kingine. Nikishaingia kwenye kitu kingine, na mimi mara nyingi vitu vyangu mimi nikishakitoa huwa kinafanya vizuri, na kinapofanya vizuri kutoka mwanzo kinaendelea kufanya vizuri. Mimi nafuatilia kuanzia kwanza, kitu kingine huwa nataka nifanye mwenyewe nilizike. Nikishalizika mimi ndipo naanza kumpelekea mteja.
Na una mpango wote labda kushiriki maonyesho, kwa sababu sasa hivi biashara ni matangazo na njia mojawapo kujitangaza ni kushiriki maonyesho. Wewe una mpango huo ukiachana na Nane Nane ya hivi karibuni?
Mpango huo nilikuwa nao. Kwa saizi nafikiri na kama nitashiriki Nane Nane nitaanzia Mbeya. Baada ya hapo nitaangalia sura iliyopo kwenye maonyesho ina mvuto kwangu, inanisaidia katika biashara yangu, nitaendelea kushiriki. Kama nikikuta haina msaada wowote, mimi nitakomaa kutangaza mguu kwa mguu. Sababu mimi ni mtu wa hali ya chini, napambana kwa nguvu yangu.
Serikali mara nyingi imekuwa ikisapoti wabunifu kama wewe, pengine unaweza kuiambia nini sasa?
Kwa mimi naweza kusema kwamba hata kama serikali haijanifahamu sana, nafikiri kama wamenisahau hivi. Nimejaribu kuonana na ofisi zinazosimamia makundi kama haya, hakuna mwamko wowote ndio ona wananifuatilia. Ndio kwanza nakutaga tu wamepanga ratiba fulani, kuna shughuli itafanyika sehemu fulani, kwenye listi ya shughuli ile unakuta na mimi nilitakiwa niwemo, lakini unakuta sikupewa hata taarifa yoyote. Kwa hiyo basi mimi naendelea kivyangu vyangu. Ila saa hizi ninachoshukuru halmashauri wamenifuatilia sana, wamekuja. Kama watakuja kweli kunichukua ili tuende Nane Nane nitaenda, kama hawatakuja basi mimi siwezi kwenda.
Hebu waambie wateja wako wewe ni nani, ukianza na majina yako, unapatikana wapi, na uwape pia mawasiliano yako wakitaka kupata na kupataje.
Mimi naitwa Gotrip Nyigu, maarufu kama MPALAGATE Mbunifu. Napatikana Kambarage hapa kwenye eneo la kanisa, unapomaliza lami, unapotoka Njombe upande wa kushoto hapo hapo, wala usivuke hata hatua 20. Napatikana hapo, kila kitu kinapatikana hapo, na ndio karakana yangu ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ukifika hapo na unapata kila kitu unachokitaka wewe, hata uwe una kitu chochote ambako umekiplani wewe kiko kichwani, hujampata wa kukiandaa, mimi nipo kwa ajili yenu.
Vipi, unaweza kusafiri kwenda maeneo mengine kufanya kazi labda kama watu wakikuhitaji?
Kusafiri kwenda maeneo mengine, endapo tukifika mwafaka na muhusika ambaye anataka kazi yake ifanyike, ninaweza. Ndio maana nimesema kuna majiko mengine ambayo yanatakiwa yajengwe sehemu husika. Kwa mfano, kuna haya majiko ya shuleni, kuna vinu vile vinavyochongeshwa vile vya chuma. Wengine ni shuleni hivyo hivyo, wana uwezo wa kununua sufuria, kile kinu cha nje hana uwezo wa kununua. Vile vinu mimi ndo ninavyovijenga. Ninajenga, nafunga boila lake safi, kinafanya kazi vizuri, tena kama ni chakula kinaiva kwa kuni chache sana.
Kwa hiyo nataka kuambia Watanzania wakutumie huku.
Yaani mimi niko tayari endapo tutaenda sawa na ninavyoelekea mimi.
Na mimi niko tayari kwa ajili ya kuokoa gharama za jamii yoyote, makundi yote.
Tupitishe kwenye bei unazozalisha ukianzia na majiko haya ambayo leo umeyatengeneza kwa wingi, lakini na bidhaa nyingine, pengine bei huwa zikoje? Ni nafuu? Anaweza kumudu mtu wa gharama ya chini?
Mtu wa gharama ya chini kidogo iko nje ya matarajio yangu. Kwa jiko kama hili hapa, hili jiko mimi ninaliuza kwa saizi ya kwa hapa nyumbani linatembea kwa 40,000, lakini hili jiko nikipeleka dukani lina uwezo wa kuuzika hadi 80,000, na sijaruhusu kujumlisha kwa mtu yoyote kwa lengo la kwamba mimi nataka nimtambulishe mtu mimi mwenyewe, isionekane kwamba mimi nimetengeneza biashara ambayo haina uwezo wowote ule kabla ya kumfikishia. Nafikiri kuna bati tena chini hapo, unaweza ukaliona vizuri, liko kwa ndani hapo, ambalo linaweza kusaidia kuzuia udongo wako usiweze kupasuka. Labda mimi niseme hivi,
Majiko yote ni bei moja au tofauti?
haya hapa yote tunayoyaona ni bei moja, kwa sababu ni aina hii moja, na hii inaitwa ni namba 12. Iko namba 10 ambayo imepungua kwa hapa, ile inauzwa 30,000. Sijaweza kuitengeneza kwa leo iwepo kwa sababu ya malighafi nilizokuwa nazo zilikuwa chache. Kwa hiyo niliratibu kwenye hii tu peke yake kulingana na idadi niliyokuwa nataka. Yako na makubwa yake ambayo mtu anaweza akatumia hata kwenye shughuli. Kwa mfano mtu ana mgahawa mkubwa, anatenga sufuria la debe 2, debe 3. Ninayo aina hii, ila sipokuwa lile linanyanyuka kidogo miguu na kwa refu kidogo, halafu ni pana kubwa. Mkali natumia lita 10. Ule mkali lita 10 ukishaweka una uwezo wa kupikia masaa 3 mpaka 4 bila kuongeza mkaa mwingine. Achana kusema kwamba mikaa ya saizi ni mibovu, milaini, sio ikoje. Haya yanamudu. Hao majirani zangu wote unaowaona wote wana vigai vyangu. Wote wanavyo. Hakuna ambaye hana kigai changu hapa.
Sawa. Sasa Watanzania wanakuona, dunia inakuona sasa hivi. Pengine unadhani una uwezo wa kuzalisha kwa wingi ukafanya biashara hata za jumla?
Kwa sababu kuna lengo nililowekea kwamba baada ya muda fulani nitafikia hatua ya kuanza kujumlisha, lakini sehemu kubwa nataka nilishe kwanza wana Njombe mimi mwenyewe kwa mkono wangu, nihakikishe 60% katika 100 ya wana Njombe wanauweza kununua majiko yangu, niwe nimeshawahudumia mimi mwenyewe ili wanithibitishie kwamba mimi ninauza bidhaa iliyo salama, ni nzuri, au nauza kitu feki kitakachoenda kuwaumiza watu. Kwa sababu mpaka saizi naweza nikasema nina watu zaidi ya 400 ambao nimeshawauzia, isipokuwa hatuwezi kuwapata kwa saizi, wakasema ndio na mimi nipo, lakini baadhi hapa hapa tunao hao wote. Huyu mama analo, tena yule anayo mawili, huyu ashachukua moja, huyu analo moja, yuko na mwingine mbele pale.
Tutazungumza nao. Mwisho kabisa, umekuwa ukijitangaza kupitia channel yetu ya Njombe TV. Kuna manufaa yoyote ambayo unayaona au kuna wateja unawapata kupitia mtandao ambao wameona mtandaoni wanakupigia, na pengine ungewaambia nini wateja wako, lakini vile vile na watu wengine juu ya kutumia mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii uwezekano wa kutanua wigo upo, lakini media nilionayo kwa sasa bado naiamini. Siwezi kusema kwamba nitatoka haraka kulingana na uwezo nilionao. Bidhaa najua ni nzuri, hata ninavyosema mimi ni nzuri, wanasema usijisifie. Mimi naweza kusema point najisifia kwa sababu najiamini ninachokifanya ni nini. Umeona? Uwezekano wa kutanuka zaidi ninapenda na ni upo, lakini ninaenda polepole kwa sababu mtaji na ukuza kidogo kidogo. Ni tofauti hata mtangazaji ulivyokuja mwaka juzi na leo, kile unachokiona hapa unaona kipo tofauti. Na hata mtandaoni wanaonitafuta kwa saizi kwa ajili ya majiko yale makubwa ambayo nilitangaza wakati ule, nimeshapata. Kama juzi nimesafirisha mawili yameenda Dar es Salaam. Na mteja yule ni mtumishi wa serikali, alikuja kikazi, alikuja Mbeya, akapita moja kwa moja mpaka Njombe, akalipia, alivyolipia akaondoka nayo. Ya majiko yalimfuata nyuma, tulipakia kwenye mabasi.
Na yamefika, ameniambia kwamba ameshapokea mzigo wake umefika salama. Kwa hiyo nasema kwamba waamini kwamba kile ninachokizungumzia kinafaa kwa matumizi ya mwananchi yoyote wa kila mji, kila kijiji cha Tanzania. Kwa hiyo asije akaogopa kwamba sisi huku kwetu Bukoba yenye majiko hayatafaa kweli. Hapana. Hadi kikongwe ana uwezo wa kutumia, kwa sababu kama yale ya kuni ni kuni mbili tatu zinawaka, unapika unafanya nini? Haya, mkaa humu unaweza ukachota tu mara moja hivi chop ukaweka, ni kidogo tu, unakuta tayari mkaa umekoleza, unapika, hakuna kulala na mtu na njaa kwa sababu eti mkaa nao kidogo. Hapana, hiyo kitu haipo. Sisi jiko letu lina mudu, lina mudu.
Na kwa msimu huu wa baridi haya ndio yenyewe.
Yaani hili hapa ukishakoleza umeingiza kwa ajili ya kuota ndani, ili usiungue mbaranga lisikutese joto kuwa kali zaidi, funga mlango wa hicho kigai. Ukishafunga mlango wa hicho kigai, yani burudani tena, unakaa mpaka utasinzia mwenyewe hapo hapo. Huu moto umekolezwa toka saa moja huu mpaka saizi bado ungali huu, na mikaa hiyo hiyo wanayosema ni milaini ya miti ambayo sio migumu ndio huu hapa. Yaani huu una uwezo wa kukaa masaa 3 mpaka 4 hauishi. Na mlango kama hivi nimefunga, nikiuachia mlango sasa utakuta huu moto ni mwekundu hapo.
Kwa jina naitwa Mama Salome au Mama G, ni mjasiriamali ambaye nashinda hapa na Bwana Mbunifu. Kiukweli kigai chake na mimi pia ninacho, ninatumia, kinasaidia sana kiukweli. Kitu kingine nilichojifunza pamoja na hichi kigai, kinarahisisha pia muda wa kupika, pia kinatumia mkaa mchache, na ukihitaji labda ukawa na dharura kidogo, ukahitaji ule moto uache kwa muda mfupi uondoke, unarudisha mlango wako wa kigai, unaondoka. Utakaporudi unafungua mlango wa kigai, unaendelea kama kawaida, moto kuwaka kama kawaida na mkaa huwezi kuisha. Pili, nilichojifunza pamoja na hichi kigai ni tofauti na vitu vingine. Kwa mfano, yeye hichi kigai anatumia pipa. Ili pipa lina uwezo mkubwa sana na kigai chake pia, yani pipa lenyewe, yani ili bamba alilotumia lina ubora zaidi kuliko mabati ya vigai vingine.
Na awali ulikuwa unamwamini, na ulipotumia sasa umeonaje?
Awali kiukweli sikumuelewa, isipokuwa baada ya kununua bidhaa yake kidogo ndio nimemuelewa zaidi. Na saizi naona kidogo ndo ameboresha zaidi pamoja, yani ameboresha zaidi kigai kuliko alivyokuwa anaanza mwanzo. Kitu kingine, vigai vyake vinadumu kwa sababu pale chini anapoweka udongo ameweka kibati, ameweka bati kuzuia udongo usiporomoke.
Udongo vinatofautiana vipi na vigai vingine ambavyo watu wanatumia tu kila siku?
Kwanza ni kitu ambacho kipo cha tofauti. Kwa mfano hata huo udongo kigai kingine wao wameweka kigai ambacho kinaweka, si nisemaje, kimetengeneza kama kiungio katikati, kati ya kigai cha kwenye udongo na kigai cha chini, kimetengeneza ungio. Yeye hicho kigai amekitengeneza cha moja kwa moja. Pia na hicho kitu ninachokizungumzia kwamba ametengeneza bati katikati ili kuzuia udongo usiporomoke.
Kwa hiyo tutegemee kwamba wewe utaendelea kutumia vigai vyake, hautorudi tena kwenye vile vigai vingine.
Ni kweli mimi pia nitakuwa ni mteja mwingine zaidi kwa sababu ninaona bado na uhitaji nyumbani kwangu pia, hata sehemu hii ya kazi pia na uhitaji. Kitu kingine nilichojifunza, huwa nachukua kigai chake, nikiona nimemaliza kupika najaza mkaa, napeka kwenye vifaranga vyangu, nakuta vifaranga mpaka nitapoamka moto upo.
Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 au simu namba 0767 72 81 49 kwa huduma bora ya malazi na chakula. Fika HM Hoteli.